Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema rasilimali za nchi ni za Watanzania na wanatakiwa kuzilinda ili kizazi kijacho kiweze kujivunia rasilimali iliyolindwa na kutunzwa kikamilifu na kizazi cha sasa.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo katika uwanja wa mnada wa ng'ombe mji mdogo wa Katoro alipokuwa anahitimisha ziara yake ya siku mbili mkoani Geita na kuwaomba wananchi kuwafichua wahamiaji haramu ambao wanaishi na kununua ardhi kinyume cha utaratibu wa nchi. Mwandishi wetu wa mkoani Geita, Nazareth Ndekia, ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amehitimisha ziara ya kikazi ya siku mbili na kutembelea kiwanda cha ushirika wa kilimo na masoko Chato na kusindika mafuta ya alizeti na kuzungumza na wananchi wa mji mdogo wa Katoro wilayani Geita. Akizungumza na wakazi wa mji mdogo wa Katoro wilayani Geita, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania kuwa walinzi wa rasilimali za nchi.
Watanzania, jueni kwamba nchi yetu ina rasilimali nyingi za kutosha. Lengo la serikali hii, rasilimali zote lazima zitumike kwa Watanzania kwanza. Wajibu wetu wa Tanzania sasa ni kulinda rasilimali zetu. Nimetoka Ngara, nimetoka Karagwe, nimetoka Misenyi, Kyerwa. Sehemu kubwa ya ardhi inamilikiwa na wageni kutoka nje na hawajapewa kibali, hawajafuata utaratibu, na ni kwa sababu ya Watanzania wenzetu wachache wamewakumbatia, wamewaingiza. Halafu Tanzania tunabaki tunagombana kila siku, tunauana kila siku. Sisi hatuna utamaduni wa kuuana hapa. Wito wangu kwenu, kila Mtanzania awe mlinzi wa rasilimali zake.
Na hapa Waziri Mkuu Majaliwa akawa na neno kwa watumishi wa serikali na wananchi pia.
Na nimewaambia serikali hii tunataka watumishi wawajibikaji, lakini pia tunawasihi Watanzania kila mmoja awe mwajibikaji. Kama ni mwanafunzi, wajibika kwa kusoma. Kama wewe ni mkulima, wajibika kwa kulima. Kama wewe ni mfanyabiashara, wajibika vizuri kwa biashara zako. Na kama wewe ni mtumishi wa umma, wajibika mahali pako pa kazi.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amesema sasa ni wakati wa kuungana pamoja na kujenga taifa, na akasisitiza kuwa hamna chama chochote cha siasa chenye thamani ya uhai wa binadamu.
Nini kinachowafanya muwe maadui kwa ajili ya siasa ni nini? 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 Niliona niwape ushauri kama Watanzania. Sikilizeni niwaambie. Duniani kote siasa hazina utofauti kama ilivyo tu hizi mechi hizi. Watu wanavaa jezi yake, anawaambia leo tutawafunga. Kwa nini tutawafunga? Wanawaambia sisi tuna mshambuliaji mkali. Mnakunywa na kahawa, mnatawanyika. Nini mnakuaje mnafanya uadui? Kwa nini mnafanya hivi? Yaani mnasababisha watoto ambao hawajui mambo ya siasa wawe yatima. Hawajui kabisa chama kipi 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 kipi, hawajui hata kimoja. Hawajui, wengine hata hawajajua kuongea, wanakuwa yatima kwa sababu ya jaziba zenu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake leo mkoani Geita na kurejea mkoani Dar es Salaam. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.